Rosemary Senyamule ni mkuu wa mkoa wa Geita na leo nimepata bahati ya kutembelea katika maonyesho ya Sabasaba, lakini kabisa katika banda hili la VETA. Taasisi yetu ya VETA tunafahamu kazi yake ni kutoa mafunzo kwa vijana na sehemu kubwa ili waweze kujiajiri. Niseme kuwa nimefurahishwa mno na nimeshangazwa mno na aina ya maeneo niliyoyatembelea katika banda hili, hasa kuona ubunifu mkubwa ambao vijana wanao. Nipongeze sana taasisi yetu ya VETA. Nimeona mapinduzi makubwa sana ya kufikia malengo ya serikali na malengo ya Mheshimiwa Rais kwa vijana kujiajiri. Kwa sababu nimekuta vijana katika tasnia mbalimbali. Kwa mfano tu mmoja, nimekuta vijana wanatengeneza kitu cha walemavu kuweza taa kujiwasha yenyewe, kuweza maji kujifungua yenyewe, au mgonjwa ambaye hawezi kujitegemea kwa huduma anahitaji mtu wa kusaidia muda wote. Sasa huduma kama hizo ni ubunifu wa ajabu ambao sisi kama serikali sasa tunaweza tukapata huo ubunifu tukatumia kwenye taasisi zetu za serikali kama vituo vya afya, hospitalini na maeneo mengine. Lakini kwa kweli nimekuta mapinduzi makubwa sana kwenye kila aina ya ufundi ambao mara nyingi tulizoea kutumia vifaa toka nje ya nchi. Lakini nimeona kumbe hapa hapa VETA na vijana wadogo kabisa wa Kitanzania wanavitengeneza. Sababu nimetembelea maeneo ambayo ni yanawakilishwa na vyuo, lakini nimebahatika pia kutembelea maeneo ambayo yana wale vijana ambao walisoma VETA na sasa wameongeza ubunifu, wameweza kufanya vitu vyao vyenyewe na wameweza kujiajiri. Katika mkoa wangu viko ambavyo nimejifunza. Hapa nimemwagiza mkurugenzi wangu aje atembelee sehemu fulani ambayo inaweza ikaongeza huduma katika vituo vyetu vya afya. Kuna teknolojia ya kuchemsha maji kwa sola na maji yale yanajiendesha. Sasa unajua sehemu za vituo vya afya saa nyingine ukisema utumie umeme ni gharama kubwa hata kujiendesha kwa kulipa umeme. Lakini yako maeneo ambayo wagonjwa wanajitafutia maji wenyewe ya kuoga na anapata maji ya baridi. Lakini kwa teknolojia niliyoiona tayari kila mgonjwa atatamani kuoga maji ya vuguvugu au ya moto ambayo hayamsumbui. Sasa waje hapa wajifunze na tuone namna ambayo sisi kama serikali tutaunga mkono juhudi za vijana hawa ambao wamefanya ubunifu wa aina yake, huduma hizo ziweze kutumika katika taasisi zetu za serikali, lakini pia hata watu binafsi katika maeneo mbalimbali ya mahoteli na maeneo mengine.
Sasa hivi azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila wilaya inakuwa na chuo cha VETA. Na sababu kubwa ni kwamba tunataka vijana wote kuanzia shule ya msingi mpaka kwenda huko juu, anapomaliza masomo kwenye ngazi yoyote, ni lazima awe na ujuzi fulani ambao utamwezesha yeye aweze kujitegemea. Mkiangalia huko nyuma, vijana wengi walikuwa wanasoma na darasa saba, akitoka pale hawezi kufanya chochote, hawezi hata kushona kishikizo cha shati kikidondoka au shati kifumuka hivi, hawezi kushona. Serikali inataka sasa kwamba kijana huyu anapomaliza darasa saba au la sita, akitoka pale aweze kujitegemea kwa njia moja au nyingine. Serikali inapitia sera ya elimu ya 2014, elfu mbili, I mean, kwa maana 2014. Tunajaribu kuipitia upya na kuona namna gani elimu ya Tanzania itaweza kumfaidisha Mtanzania, kijana wa Kitanzania. Katika mapitio hayo, mmoja ya azma ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wa shule za msingi waanze kujifunza ufundi wakiwa huko huko. Sasa hivi Tanzania tuna shule 123 ambazo zinafundisha ufundi, shule za msingi. Najua vijana wengi hawajui, lakini hizo shule zipo na watoto wanapotoka pale, wakitoka pale wanakuwa na kaujuzi fulani, angalau hata kama dirisha likifunguka, najua kwamba hapa inabidi nifunge msumari kiasi hiki, na kadhalika na kadhalika.
Naitwa Anthony Mzee Kasore, ni kaimu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Na kama tulivyosema awali na kuainisha katika maeneo mbalimbali, na kama tunavyotambua kwamba VETA sisi ni jukumu letu kutoa mafunzo ya ufundi stadi.